Inyosheni njia, jiandaeni kwa kumpokea Bwana. Punde anakuja nao utukufu, inukeni wote kumpokea Bwana kwa ujio wake. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Ilitabiriwa hataishi nasi.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika meza ya neno, na leo tukitafakari masomo ya Dominika ya 32 mwaka A katika kipindi cha kawaida cha kanisa. Tutaangazia leo swala hili la ujio wa Bwana. Wapendwa, tunapokaribia kilele cha mwaka wa liturujia wa kanisa, masomo hutuangazia zaidi kutafakari mwisho wa nyakati, na huu ukiwa ni mwaliko wa kukesha katika imani, wa kukesha katika sala, wa kukesha katika kutenda yaliyoitwa ama yaliyowekwa wazi kwa wale wanaomngoja Bwana. Dominika ya 32 ya mwaka, katika kipindi hiki tunapoendelea na kuombea roho za marehemu, tunapaswa na tunaitwa kuangalia kama tuko tayari kumpokea Bwana ajapo. Na katika somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Suleimani, tunatambua kuwa hekima ni zawadi kutoka kwa Mungu, na hekima hii iliyo zawadi kutoka kwa Mungu iwazi kwa wale waitafutao kwa moyo mnyofu na kwa haki. Na hekima hii ambayo iwazi kwa kila mtu inaweza au inaelekeza kila mtu kujiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa Bwana. Na lengo likiwa kupokea busara inayomfanya binadamu kuelewa kwamba anao mtindo wa maisha anaopaswa kupokea na kuishi. Mungu kwa hekima yake anapojifunua kwa watu, huwajalia kuelewa ujumbe wake katika kuyasaka na kuyaelewa mapenzi yake, na hivyo basi kuwa na subira katika kuyatekeleza mapenzi ya Mungu tuliyoyapokea. Na mwaliko wa kugojea au kutazamia ujio wa Bwana ni mwito sio wa kususia yale tunapaswa kutekeleza, bali kuyatekeleza hata zaidi na kwa matumaini. Tunaona katika somo letu la pili, Mtakatifu Paulo anazungumza na jamii inaonekana kutatizika katika imani kwa sababu wanagojea ujio wa Bwana. Lakini kuna matukio ya maisha ambayo huenda ni kinyume na matarajio na mtazamo walionao. Wamegundua kwamba baadhi yao waamini wamefariki. Sasa hatima yao ni ipi? Na leo Mtakatifu Paulo anachukua jukumu la kutuelimisha, anawaelimisha kuhusiana na habari za waliolala, kwamba kifo si sababu ya kutomuona Bwana, lakini pia waliolala sio kwamba wamefika kilele cha maisha, kwamba maisha yetu sisi wanadamu waishie lile kaburini, lakini anatueleza na anatufundisha kutambua kwamba tutafufuliwa na tuweze kumlaki Bwana. Na hivyo basi kifo si sababu ya kutia hofu na huzuni. Kifo si sababu ya kutufanya tukose kumwona Bwana, lakini ni hali ambayo inaweza kueleweka zaidi, kwa sababu hata Kristu yeye tunayefuata ameyapokea mauti, akayashinda mauti, na ndiposa tunasema yu hai. Vile vile tunaona katika fundisho hili la Mtakatifu Paulo, kugojea Bwana si sababu ya kususia kutekeleza majibu yetu, kwamba tunamgoja Bwana na hivyo basi lile jukumu napaswa kutekeleza siwezi kulitekeleza kwa sababu Bwana yuaja. Hapana, lakini ni swala la kuwajibika hata zaidi. Na Paulo anawakumbusha Wathesalonike na vile vile anatukumbusha. Na katika hali hii ya kumngoja Bwana ni hekima itatuwezesha kutambua kwamba kifo si mwisho wa maisha ya binadamu. Na ndio maana tunajitoa, tunaendelea na kuombea marehemu. Tunajua kwamba mwisho wa siku hii ya kiyama, mwisho wa nyakati, tutakuwa na nafasi ya kukutana nao mara ya pili.
Tunakumbuka wapendwa kwamba leo tunamuona Yesu katika somo letu la Injili anatupatia mwaliko wa kutii na kukesha katika imani. Kumbuka Wayahudi walikuwa taifa teule lake Mwenyezi Mungu na walipaswa kukesha na kumgoja Bwana atakapokuja mara ya kwanza na kumfunua kwa watu. Lakini ni kwamba Wayahudi walilala alipokuja Bwana wakumtambua, na hivyo basi wakafungiwa nje, wakalala usingizi wa imani, wakalala usingizi wa kukesha. Na leo tunaona katika mfano huu wa Yesu, tunaona ya kwamba sisi hatuwezi kupokea kila kitu kwa dakika ya mwisho. Kumbuka hawa wanawali wanawaendea wale wengine kuwaomba mafuta kwa sababu wamegundua sasa hatuna mafuta, lakini ni dakika ya mwisho. Na hili somo linatuambia si kila kitu unaweza ukapokea dakika ya mwisho. Kuna mambo mengine lazima yawe sehemu ya maisha yao. Kwa mfano, uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu siwezi nikaenda kuwazima kwa mtu, lazima iwe ni sehemu ya maisha yao. Kwa mfano, mazoea ya kutenda mambo mema lazima iwe ni mazoea katika maisha yao, yaani nimeyamiliki, ni sehemu yangu katika sawa. Na vile vile tunaona wapendwa, tunaposikia kwamba mafuta katika maandiko matakatifu huashiria Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu, na kwamba hatuwezi kufanya tendo lolote lililo jema bila hii nguvu ya Mungu. Kupungukiwa na kukesha kwa hao wanawali kwa sababu hawana mafuta, hawana Roho wa Mungu, hawana nguvu za Mungu. Roho wa Mungu anapotujia na kukaa ndani mwetu, anakuja na vipaji mbalimbali, na vipaji hivi ndivyo vinavyotuwezesha kuifanya kazi ya Mungu, kesha katika imani. Na hivyo basi kila mmoja wetu anapaswa kuhakikisha kwamba Roho wa Mungu aliyempokea yu ndani yake ndiyo chemichemi ya wokovu, ndiyo chemichemi ya kutenda wema, ndiyo chemichemi ya utumishi wa Mungu. Na katika Dominika hii ya 32 ya mwaka wa kanisa, tuombe Mwenyezi Mungu atupe hii neema ya kutujaza na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ajaze mioyo yetu na mafuta haya. Na tutambue pia ni vyema kuchunguza nimepungukiwa na mafuta aina gani katika maisha yangu, nimepungukiwa na nguvu aina gani katika maisha yangu, ili nipete kujazilia, kwa sababu upungufu huu wakati wa kujazilia ni leo na sasa hivi. Na ili sote tuwe tumejiweka tayari kungojea ujio wa Bwana, kwa kuwa Bwana yuaja na anakuja siku ama saa tusiyoijua. Kilicho cha muhimu ni kuweka taa zetu zimewaka tukimngoja Bwana. Nawatakieni Dominika njema. Mwenyezi Mungu awabariki. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Inueni vichwa, inyosheni njia, jiandaeni kwa kumpokea Bwana. Punde anakuja, nao